Bwana Meida, mechi ya kwanza 1-1 hapa kwa Mkapa, lakini weekend hii kuna msalaba mzito sana Sudani kule. Namna ambavyo umeitazama Yanga Afrika, Yanga yako mwenyewe unaijua kama ambavyo unasema Yanga yako. Vipi mambo yanakwenda kuwa ya namna gani kule Sudan?
Kwanza ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mpaka sasa hivi ni asilimia 95, tano zilizobakia hizi ni kusafiri sisi kwenda Khartoum Sudani, ila ni kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na program za mwalimu zimekwenda vizuri. Uongozi umepanga maandalizi na kuna baadhi ya makosa ambayo yalishafanyika tukiwa hapa ndani ya dakika 90 zile, Profesa Nabi pamoja na benchi la ufundi waliona. Kwa hiyo tayari yale makosa wamesharekebisha. Kinachofuata tu ni kwamba kwa sababu wale wa Sudani Waarabu weusi waga hawakai kwenye meza, wanakaa kwenye majamvi pamoja na kwenye mabusati. Kwa hiyo ni kwamba tutaenda kuyapindua mabusati pamoja na mikeka yao. Yeah.
Labda kuna chochote ambacho unacho kutoka kwa wachezaji au viongozi, wamewambia nini sasa marejeano?
Mimi juzi ile nilipata wasaa wa kupiga stori mbili tatu na rafiki yangu Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na YANNICK Bangala Litombo, vile vile na Jezi MOLOKO. Moja kati ya vitu ambavyo viliwasikitisha sana kwa umma ni baada ya zile dakika 90 ambazo ni mkondo wa kwanza hapa, lakini unaona tayari ya wachezaji the way ambavyo hata wao walivyokuwa pale kambini, kwa sababu walikuwa ni session ya gym. Kwa ni watu ambao unaona kabisa kuna kitu ambacho wanakitafuta. Kikubwa tu ni kwamba wana Yanga tuendelee kusupport timu yetu, na nimeona malalamiko yalikuwa ni mengi sana kupitia social media mbalimbali. Unajua issue ni kwamba asilimia kubwa sana ya wana Yanga ambao wamekuja sasa hivi wengi ni mashabiki na sio wanachama. Alafu mashabiki ndio wanalalamika zaidi kuliko wanachama. Kwa hiyo kipindi ambacho GSM amekuja kuichukua timu, yani kuna upepo fulani wa kisulisuli umeleta mashabiki ambao wanashabikia tuna sio wanachama. Kwa hiyo lisiwavuruge wale ambao ni wanachama pamoja na uongozi, tu focus kwenye game yetu ambayo tunaenda kule tunashinda. Na mimi nadhani Jumatatu tutakutana airport pale kuipokea timu.
Jumatatu
Tutakutana pale uwanjani mnapokuja kuipokea timu, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wale mashabiki 15 ambao nimepata fursa ya kwenda kule Sudan Khartoum.
umechungulia nini mpaka ukaamini kwamba Jumatatu huenda furaha ikawa upande wenu?
Kwanza maandalizi sawa, pamoja na kuanzia hapa nyumbani pamoja na ugenini tunapoelekea. Ubalozi wa Tanzania nchini Sudan umeshafanya maandalizi makubwa pamoja na baadhi ya viongozi ambao wameshatumwa kule. Kwa mazingira mpaka sasa hivi ni mazuri na tumeshajua yani mbinu zao ambazo waga natumia sana kwa wapinzani. Kwa hiyo tumeshapata tayari tuna defensive mechanism ambayo tusaidia sisi tunapoelekea kwenye mchezo ule.
Nikushukuru sana Mida.
Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.